I don't see myself leaving this one anytime. But having said, Mr. Speaker, as you are aware and as you have alluded to, Mr. Speaker, there is a court ruling. A ruling of court of, Mr. Speaker, was for the court to interpret for us the constitutionality of your decision on who is the majority party and who's the minority.
Ni katika mazungumzo bungeni la kitaifa mnamo mwezi Februari kuhusiana na mjadala uliojiri baada ya benchi ya majaji watatu wa mahakama kuu kutoa uamuzi ya kwamba muungano wa Azimio ndio walio wengi bungeni, uamuzi ambao unaaminika kumtia baridi Rais Ruto, na kupitia spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akatoa uamuzi kinyume na mahakama ya kwamba muungano wa Kenya Kwanza bado wanasalia kuwa walio wengi bungeni. Ni kwa njia gani Rais Ruto aliweza kutuliza muungano wa Azimio? Ni karata gani za kisiri alizoweza kucheza kiongozi wa Azimio Raila Odinga kuhakikisha amenyakua uongozi bungeni na ikiwezekana kumbandua Rais Ruto mamlakani? Ujambo mtazamaji, na ukaribisha kwenye meza yetu ya ripoti. Kituo ni nambari 2 nyuma ya kuna kwa masuala ibuka na yanayojiri uwanjani mwa siasa.
It's going to be messy, it is going to be noisy, and it is going to have casualties. It is going to have casualties, I can promise you.
Mtazamaji, video ambayo nimekuchezeshea ni yake kiongozi walio wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed, ikiwa ni baada ya uamuzi wa Spika Moses Wetangula akiwaonya kuwa uamuzi huu mwishowe utaleta fujo na majeruhi wa kisiasa. Majeruhi hao wa kisiasa ni akina nani? Kwa mujibu wa ripoti fupi iliyoweza kuchapishwa na gazeti ya siku ya leo ya The Standard, limesema after a court ruled that Azimio was majority party in parliament, ODM began pushing for the leader of majority seat. But a warning from National Intelligence Service stated that granting this position could empower the opposition party to pursue the president impeachment. As a result, President William Ruto strategically backed down and opted to offer other key committee position. Kulingana na gazeti hili, idara ya ujasusi NIS ilimwonya Rais Ruto hususan huenda akabanduliwa mamlakani iwapo Azimio atatambuliwa kama walio wengi bungeni. Na ili kutuliza joto hili la kisiasa, Rais Ruto mbadala akaahidi kuwapa uongozi wa kamati zenye haiba ya juu bungeni. Asichojua Rais Ruto ni kwamba Raila Odinga sio wa kuaminika kama ilivyodhihirishwa kupitia onyo za kiongozi walio wachache bungeni Junet Mohamed. Kesi iliwasilishwa kwenye mahakama ya rufaa, Moses Wetangula akitaka iwape ruzuku ya conservatory order kusimamisha uamuzi wa mahakama ya juu. Mnamo tarehe 21 mwezi Machi, mahakama ya rufaa ilikataa kuwapa conservatory order, hii ikiwa na maana bado uamuzi wa mahakama kuu unasalia kwamba muungano wa Azimio ndio walio wengi bungeni. Huenda huu ndio mwanzo wa mchakato wa kumbandua Rais Ruto mamlakani. Mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Nani hasa wa kuaminika kati ya Raila Odinga na Rais William Ruto, na ni nani hasa anachezea mwingine karata ya kisiri? Nijuze maoni yako kwenye sehemu ya maoni na ukumbuke kubonyeza subscribe button na kisha alama ya like. Hapa ni NEMU Media.